Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tunda pamoja na mwanaume ambaye kwa sasa hivi yupo naye katika mahusiano. Tunda bwana ameweza kuingia katika mahusiano na tunaona Tunda ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli kumkuta single ni kazi. Tunda bwana kumkuta single ni kazi, ni kazi, ni kazi sana. Ni mdada ambaye hapendi kabisa kukaa single. Toka ameachana na Whozu ameshabadilisha wanaume kama wawili hivi watatu. Kama wawili I think. Kuna Meja Kunta, kuna jamaa mwingine na sasa hivi yuko na mkoa wanaume wawili. Sasa hivi yupo na watatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni mdada fulani hivi ambaye pia hajui kubembeleza sana mapenzi. Tumeona baada ya kuwa ametoka kwa Meja Kunta, Meja Kunta alianza kama kubembeleza fulani hivi na akawa anaandika mpaka message fulani za uongo uongo, lakini Tunda akawa anazikataa, anasema acha kuaminisha watu kwamba uko na mimi lakini hauko na mimi. Unaona bwana, tukaona Meja Kunta amechukua marafiki zake akaenda mpaka kuanza kumbembeleza mvishe pete na nini. Na Tunda alikubali akavalishwa pete, lakini kumbe inavyoonekana ni kwamba kukubali kwa Tunda hakukuwa kumetoka moyoni. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tu ile pete nadhani alivua na mambo mengine tena wakaendelea, wakaachana tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Meja Kunta alijaribu kumbembeleza Tunda, lakini ndo hivyo, Tunda inavyoonekana ni kwamba tayari moyoni mwake alikuwa ameshamtoa Meja Kunta. Unaona bwana, labda gharama Meja Kunta zilimzidia, akawa anaombwa pesa akawa anashindwa kutoa kwa wakati. Kwa hiyo Tunda akaona okay, wewe bwana hauwezi ukadate na mimi, kwa sababu Tunda ni msichana mzuri mrembo ambaye anahitaji matunzo ya kila siku, pesa ya kila siku. Sasa bwana, hapa kuna video ambayo inaonyesha Tunda akiwa na huyu mwanaume wake wa sasa hivi. Inavyoonekana ni kwamba anampenda, sana mwanaume wake wa sasa hivi na pesa ipo. Kwa huyu jamaa pia inavyoonekana ni kwamba pesa ipo. Kuna video mbalimbali ambazo bwana hapa zimekwisha kupostiwa. Tunda akiwa na huyu mwanaume wake, inavyoonekana ni kwamba wanapendana sana. Wanapendana, wanapendana, wanapendana sana. Haya. Nadhani tuangalie jamani hizo video alafu tutapita kwenye comment mbili tatu tuweze kuona watu wanasema nini.
We! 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 Umeweza tajiri. Ale.
Nikiona ninajipata.
Ilo. Aila.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema he bwana mmemuona jamani, bwana mmemuona jamani, ila Tunda ndo maisha anayoyapenda haya. Anasema ni swala, ni mambo ya kumwaga pesa tu. Huyu akaja akasema kwamba mtu smart, mtu handsome, mtu tall kama twiga, nimependa chaguo lake. Anasema kwamba hebu asituchoshe na yule Whozu kama mbilikimo. Naona bwana. So hapa anasema kwamba amependa chaguo la sasa hivi la Tunda, amechagua mtu mrefu, mtu tall, mtu fulani hivi mrefu kama twiga. Wanawake siku zote wanapenda wanaume warefu bwana. Watanzania wenyewe ni waumbaji. Wanapenda wanaume warefu kweli kweli. Mara nyingine wanaenda mbali zaidi, wanasema tunapenda wanaume warefu alafu weusi. Wanawake bwana. Watu wanasema kwamba kwa hiyo sasa hivi imeshaachana na swala la pesa. Kwamba bwana wanaume bila pesa sijui nini nini, mwanaume mara sijui nini nini, mkahamia kwenye nguvu za kiume. Sasa hivi mmependa mwanaume mrefu na mweusi. Haya. So huyu hapa anasema amependa chaguo la Tunda, mwanaume ni mrefu, handsome, tall kama twiga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe akasema mdangaji, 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 akili hana kabisa. Anasema kwamba baada ya kutafuta kitu cha kufanya wamekalia kubadilisha wanaume kama nguo. Akaja akasema kwamba wewe huyo mmoja unaye, anasema tutoa makasiriko yako hapa.
kwa mahusiano ya watu. Kwa sasa kwamba dagaa wewe mwenyewe hesabu kwanza wa kwako, yeye anawaweka hadharani, alafu wewe ambaye una vya kufanya sasa, ukajuaje kuwa anabadilisha wanaume. Anasema kwamba huo muda wa kumfuatilia Tunda, kwa nini usio unafanya vitu vyako hiyo vya maana? Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kashajipata Tunda, hana baya, imeenda hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo akaona avae koti la Pepsi kwa udhamini wa birthday. Anasema kwamba au tutajuaje koti la Pepsi kwenye keki ya birthday? Hapo sasa imeenda, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema my birthday girl Tunda nakupenda bure. Anasema enjoy mami, ni zamu yako. Naona bwana. Huyo akaja akasema nyie kule kwa Chimama ndo anagawa hela. Yakaja akasema mademu wa kibongo bwana. Anasema kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukumwagia hela kama anagawa kama wanenguaji wa klabu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, mbona Pepsi? So huyu hapa anasema kwamba eti mwanaume anayekupenda hawezi kukugawia hela kama anamgawia mnenguaji wa klabu. Kwa hiyo hapa anaona kama Tunda anadhalilishwa, ila apendwi. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni mrembo wangu apate raha jamani, kwa sababu kwamba hata mimi nimependa hiyo Tunda, nakupenda mpaka nakupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba du, amepata mwanaume jamani. Huyu akaja akasema muongo huyo, hapo ni wana act tu. Huyu akamtagi Lavalava. Sasa sijui kwa nini amemtagi Lavalava. Mwingine pia akaja akasema mimi nampenda kiukweli Tunda, hana gambambamba. Mwingine pia akaja akasema Tunda hawezi kabisa kukaa single. Hilo inaonekana ni changamoto kwa Tunda. Kukaa single kwa Tunda ni changamoto kubwa. Si mtu wa kukaa single kabisa. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kuruka majoka. Yaani muda wote saa yote anakinukisha mbele mbele yao. Unajua zile. So yeah. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kuhusiana na Tunda kuingia katika mahusiano mapya. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.